Hujachelewa. Inawezekana kama miaka 5 iliyopita ungepata, leo labda ingekuwa ni mambo mengine. Lakini nakwambia kuchelewa kwako miaka 5, miaka 6, miaka 10 isikusumbue. Kuna wale wanasema kwamba wanaambiwa sasa umechelewa, umechelewa kuoa, umechelewa kuolewa. Muda unakujaga, muda unaisha, muda unakujaga, muda unaisha. Kwenye Biblia haijaandikwa mtu anaolewa na miaka mingapi? Au wewe ushaona?
Amna.
Kwenye Bible haijaandikwa mtu anaoa miaka mingapi?
Yes.
Kwa hiyo watu wanaosema ya kwamba wanakupigia upatu wa kukuvunja moyo, ndio sasa ukawatafute wanaume ba, ukatafute wanawake huko. Usisikilize hayo. Hujachelewa.
Yes.
Na kama umechelewa, ulichelewa ili Mungu afanye vizuri zaidi.
Amen.
Ile ndege ya Ethiopian Airways iliyoanguka ikaua watu wote. Kuna mwanaume mmoja alichelewa. Akachelewa sijui dakika ngapi. Alipokuja akakuta ndege imeondoka na akagomba sana, akaongea sana. Hizi dakika 2 tu mnaondoa ndege na mnajua. Dakika 3 mnaondoa ndege. Kama mtu alikutana na jambo lolote, jamu yoyote, mnawezaje kuondoa wakati tunajua abiria mmoja yupo? Akagomba kweli. Lakini ndani ya dakika 5 habari zikarudi airport ya kwamba wasafiri wote waliotoka dakika 5 zilizopita wamekufa wote. Huyo mtu anasemaje? Unanunua soda, utawanunulia watu soda. Utawaambia twende tukale nyama. Maana asante hamkunisubiri. Mngenisubiri, mngenisubirishia kifo. Inawezekana chelewa yako inakuepusha na mauti. Inawezekana hiyo kuchelewa kwako kupata mwanaume, Mungu anakuchelewesha usiangukie kwenye ukimwi. Inawezekana Mungu anakuchelewesha ili ya kwamba usimwache, usife kabla ya wakati. Inawezekana Mungu anakucheleweshea mambo fulani ili afanye kwa uzuri. Kama mume wa kukuoa bado anasoma na wewe unalaumu Mungu, mimi Mungu nakuacha. Mungu wa Nabii Joe, na Mungu gani? Mungu gani huyo Nabii Joe? Mungu gani asiyejibu? Kwanza naondoka kwa Nabii Joe, kwanza anatudanganya maana ameniombea, amesema Mungu atafanya na hajafanya. Unawehuka. Unamwacha jamaa ambaye ndiye atakuja kumjengea mama yako choo, maana hata kwenu hakunaga choo. Wewe unakimbilia kwenye mauti, unakimbilia kwenye kifo, wakati kuna mtu Yudom anasubirishwa amalize mwaka wa mwisho aje kukuona wewe. Mimi nawaambia, lakini watu hawataki kuelewa. Unaweza ukapata ukakimbilia mafanikio ya mwezi mmoja, mafanikio ya mwaka mmoja, lakini mwaka wa pili utastruggle, utasafa, utaumia, utateseka. Subiri saa ya Bwana.